Zainabu, huu ni muda sasa wa binti yako kuifanya kazi yetu, binti yako Nandi.
Ni kweli mkuu, lakini nimeshamcheza.
Ha, umemcheza?
Ndiyo.
Asije karibu taratibu yetu.
Ndiyo, nimeshamcheza.
Ngoja tumwangalie.
Vipi baby?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Nimekumisi kweli mpenzi wangu.
Sawa, hata mimi nimekumisi. Sema si unajua hii ndo mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza nini tena? Ishaanza tena.
Sijawahi.
Hujawahi? Sawa mpenzi wangu, usijali. Nina hamu kweli na wewe.
Kweli? Sema nini je?
Mm.
Mimi sijawahi.
Kweli?
Ndio.
Usijali.
Na nataka mwanaume wangu wa kwanza ndo atakaye kuja kunioa.
Nipo mimi hapa mpenzi wangu, hata usijali kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Please usinidanganye.
Ah, siwezi nikakudanganya mpenzi wangu.
Nandi!
Vipi?
Nandi!
Baby, vipi?
Baby naitwa.
Unaitwa na nani?
Nandi!
Unaitwa kivipi sasa?
Baby naitwa.
Mwanamke vipi huyu? Akichani nini huyu? Kuja nimfuate.
Nandi!
Sikiliza binti yangu, tunakupa kazi ya kwenda makaburini kuzika dawa, na ukifika huko utapewa maelekezo.
Sawa mama mkubwa, nimekuelewa.
Sasa tunampata.
Atafanya kazi yetu vizuri.
Ndio mama mkubwa. Naona umeniita.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka kujua ile kazi niliyokupa umeifanya vizuri?
Ndio mama mkubwa, nimeifanya vizuri.
Hujakosea masharti?
Ndio mama mkubwa, sijakosea hata kidogo.
Vizuri.
Nandi!
Vipi?
Nandi!
Baby, vipi?
Baby naitwa.
Unaitwa na nani?
Nandi!
Unaitwa kivipi sasa?
Baby naitwa.
Huyo mwanamke sijui yuko wapi huyo. Bwana anaichanganya sana akili yangu. Sasa nasema naitwa na nani sasa? Sauti yenyewe sisikii. Anasema naitwa na nani sasa? Hatakuwa na mapepo huyo mtoto. Simuelewi kabisa. Sasa muda wote nimekaa hapa namsubiria simuoni. Sijui atakuwa wapi. Da, hebu ngoja niende kwa shemeji tuone rafiki yake. Nikamuulize, huenda yeye atakuwa anajua yuko wapi.
Bi Zainabu, itakubidi sasa uende makaburini ukamfufue Kisanga ili awe mlinzi wa Nandi, asije akaribu taratibu wetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Utaifanya kazi yako vizuri.
Sasa tunampata.
Niambie shemeji.
Uko poa shemeji?
Ah, mimi mzima tu. Niambie.
Shemeji, yule rafiki yako simuelewi kabisa.
Nandi.
Yule Nandi.
Kwa nini unasema hivyo shemeji?
Jana bwana nilikuwa nimekaa naye, sijamaliza hata maongezi naye, nashangaa mtu anashtuka. Sijamalizia hata maongezi, nashangaa mtu anasema kwamba naitwa. Naitwa, kaondoka huyo. Sasa sikuelewa anaitwa itwaje na anaitwa na nani. Yaani ile asitofahamu mtu anaondoka. Sasa mimi sielewi alikuwa anaitwa na nani kwa sababu mimi sauti sikuisikia, anasema naisikia peke yake. Mimi sielewi anaitwa na nani na ilikuwaje. Unaona? Na ile ya kumfuatilia sikumkuta mtu, yani kiujumla njiani sikumuona kwamba sijajua alipotelea wapi.
Mbona hicho kitu cha kushangaza sana jamani. Anaitwa na nani?
Mimi kaniambia anaitwa, sasa sielewi anaitwa na nani. Kwa hiyo nimekuja kwako wewe ili nijue labda utakuwa unafahamu kitu chochote kinachoendelea.
Hayo tena sasa makubwa. Kiukweli mimi shemeji sifahamu kitu chochote kile. Na hata hivyo alivyosema, yani amesikia sauti imeitwa, mimi nimeshangaa sana. Basi sawa shemeji, mimi hapa cha kufanya nitaenda kwao. Ehe, nikishaenda kwao nitazungumza naye.
Utakuwa umefanya la maana sana shemeji, kwa sababu leo nimeenda nimemsubiria sana. Naomba ufanye hivyo shemeji. Naomba unisaidie sana kwa sababu mimi nipo njia panda, yani sielewi kiujumla. Niko njia panda.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Naomba ufanye hivyo shemeji.
Haya, sawa.
Sawa.
Njoo.